Hey, what's going on, beautiful people? So let's talk about huu ujumbe wa Diamond Platnumz kwenda kwa Zuchu siku ya Valentine's Day. Tunafahamu kwamba jana ilikuwa siku ya wapendanao, siku ya Valentine Day, watu walipostiana huko posti za mapenzi nini nini, wanaopendana and everything. So Diamond Platnumz naye akaona, wacha nimtumie mpenzi wangu Zuchu ujumbe mtamu wa Valentine's, ujumbe wa mahaba. So ujumbe wenyewe ulikuwa unasema hivi: lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, kama nini ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu wa thamani yake umepitiliza hadi yaelezeke, basi ndio wewe kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako, and I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutokujua huyu fala anakupenda kiasi gani na kuacha hawa nzi wa mitandaoni wa kuendesha kwa kutumia tu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zoo. Happy Valentine nini. So that is the message that is Diamond Platnumz sent to Zuchu during Valentine's Day, akimwambia kwamba hakuna mwanamke ambaye ametokea kumpenda zaidi yake. Which is like, I feel huu ujumbe hata hauko serious sana vile. He doesn't mean, it's not from a serious person who is in love with someone that he respects and adore and everything. I feel like huu ujumbe umekaa kijoksi joksi sana, akimwambia Zuchu kwamba eti anampenda, hakuna mwanamke aliyetokea kumpenda zaidi yake. Ile hali juzi tu alimpandisha ule Sara jukwaani na akasema kwamba yule ndio mwanamke ambaye amempenda sana kuliko mwanamke yoyote aliyewahi kutembea naye. So what is Diamond Platnumz trying to tell Zuchu yani? Anamuenjoy enjoy tu, and I feel like also hizi kelele kelele za mitandaoni, watu kumuingilia ingilia kumsema, ndio imefanya Diamond Platnumz yani ashtuke kidogo, aseme acha nimtumie huu ujumbe Zuchu, nimdanganye. I feel like anamdanganya, si ati hata yuko serious vile. Hata hivyo Mange Kimambi amekuja na posti yake hivyo hivyo ambayo ilikuwa inamlenga Diamond Platnumz kuhusiana na huu huu ujumbe aliomtumia Zuchu kumwambia kwamba yeye ndio mwanamke ambaye amewahi mpenda sana katika maisha yake, ile hali sote tunajua kwamba alitangaza hadharani kwamba yule Sara ndiye mwanamke ambaye aliwahi mpenda katika maisha yake yote. So wacha nikusomee ujumbe wa Mange Kimambi hapa. Ukiambiwa ndo huyu mwaka jana alimpandisha ex kwa stage na kuitangazia nchi kuwa hajawahi kupenda mwanamke kama alivyompenda Sara, huwezi amini. Nalia. Ukiambiwa ndo huyo anayefungiwagwa ndani na Ali ya wiki 2 na hampokelei king'ang'a siku simu mpaka mwenzie anakuja Insta kupost I'm single, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu kutwa kumkana mwenzie kama Petro kuwa ni msanii wake, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu allegedly huwa anamtakia mwenzie usoni kabisa kuwa anamtamkia mwenzie usoni kabisa kuwa anapenda na Alia anataka kuwaoa wote wawili, huwezi amini, I say. Kaandika ili mradi amshushue dada yake Mange, wakati mi dada yake nampenda. Hai, hiyo big day ikifika usije ukatorokea kwa Alia tu, maana uchelewi. Jokes aside, mdogo wangu, mimi dada yako nakutakia kila la heri katika safari yako ya ndoa. As long as you are happy, dadako nitakusupport. Sasa nasubiria kadi ya harusi, usinisahau dada yako. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa Mange Kimambi akimwambia Diamond Platnumz kwamba anamsubiria sana hiyo big day ifike, ambayo Diamond alimaanisha ni siku ya ndoa yake yeye na Zuchu. Lakini Mange Kimambi amesema kwamba pia Diamond Platnumz huwa anafungiwa hata wiki moja na Alia, hapokei simu za Zuchu mpaka Zuchu anakuja kuposti mtandaoni kwamba yuko single. Na pia akagusia ile ishu ya kutangaza hadharani kumpandisha Sara jukwani na kusema kwamba huyo ndo mwanamke anayempenda zaidi. Alafu pia akagusia ile ishu ya Diamond kusema kwamba Zuchu ni msanii wake tu na sio mpenzi wake. Kwa hiyo I feel like Mange is correct. Mimi sioni kama Mange ana Anamsingizia Diamond ama nini. Diamond is what do I call him? Ni player ama sijui ajielewi ama ni namna gani. Yaani tu Diamond yeye ajielewi, alafu Zuchu na yeye ni kama ni yule tu ambaye tu ajielewi kabisa, ama yuko desperate sana ama ni nini. Kwa hiyo hiyo message yote yenye Diamond ameituma hapo akimwambia Zuchu sijui anampenda asibabaishwe na inzi. What is asibabaishwe na inzi? Huo ni ushamba sana kwa Diamond Platnumz. It's Valentine's Day, badala umtumie mwanamke wako, mpenzi wako message nzuri, wewe unamwambia asibabaishwe na inzi. It's like you are more concerned about what people say about your relationship than the relationship itself, than how you value the relationship. Why is your message dwelling on inzi, on other people's opinions? Kwamba yani zinakukera sana zile opinions za watu, ndio maana mpaka unaziingiza kwenye huo ujumbe wa Valentine's Day. Wewe hujaona ujumbe wa Aziz Ki venye amemwambia Hamisa kwamba he feels like he made the best decision choosing Hamisa. Wewe umekuja hapo na message yako ya Valentine unamwambia mpenzi wako ati asibabaishwe na inzi. What's this? Hiyo ni umama, na mimi nasemaga kila siku Diamond Platnumz ako na akili ndogo sana. Ni ule tu umaarufu na hizo pesa ndo zinambeba. Otherwise he is zero brains. He is zero brains. Yani mi hata sijui Zuchu anambabaikia nini. Na Zuchu anakaa ni mwerevu, hata amemshinda akili Diamond, lakini tu ni hayo mapenzi ndio maskini yanamfanya ajione yeye hana maana, Diamond ndio wa muhimu sana kwake. Lakini mi sioni hata kama Diamond ako na akili kumshinda Zuchu. Zuchu akichanuka tu kidogo, akiachana na huyu Diamond, ai, Zuchu anafanya mambo yake tu. Hata si mapenzi ndio yanamfanya Zuchu ajione kama ana maana, kwa sababu tu Zuchu yeye Zuchu hajatambua thamani yake yeye ni nani. She has never realized what is her worth. Yeye hajajitambua thamani yake ni nini hasa. Lakini sasa I understand it's a stage. Kuna wakati pia ukiwa msichana unajikuta unamng'ang'ania mtu yani, unamng'ang'ania mtu unaona yani huwezi ishi maisha yako bila huyo mtu, lakini baadaye alafu ukija ukijitambua, ukijua thamani yako we ni nani, ukijua what you deserve and what you don't deserve, unajaribu kumwangalia yule mtu alafu unasema sasa what was I even doing with such a person, eh? Yani una feel like ulijiwaste sana kumng'ang'ania huyo mtu, that person doesn't really deserve you kwa sababu ya standard zako nini nini. So Zuchu siku moja atachanuka tu, Zuchu siku moja atachanuka na ataona kwamba Diamond is not her type at all. Si ati kwa sababu Diamond ako na viwango vile. Diamond hanaga viwango, Diamond hanaga viwango. He is so disrespectful, he does not value Zuchu. Hana viwango vyovyote, ni venye tu Zuchu yeye hajajua nguvu yake, ndio maana anamng'ang'ania Diamond Platnumz. So that's all what I can say kuhusiana na huu uhusiano wa Diamond Platnumz na everything that is going around her and Zuchu, around him and Zuchu. So wewe unaonaje, mtazamo wako ni upi? Niandikie hapo kwenye comment section. Alafu tu nikusihi usikose kusubscribe hapa Mkaza Media kwa taarifa nyingi kila wakati.